Sitakuwa minister wa kawaida. Maisha yangu lazima itabadilika, lazima nitafuata, lazima nitafanya kile ambacho naambiwa, lazima nitafuata ile njia ambayo naambiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Am I talking to you? Ili Mungu aachilie baraka kwa maisha yako, lazima ufanye kile unaambiwa. Ni lini, ni nini hii uliambiwa na hukufanya? Ni nini hii uliambiwa na hukufanya? Hata kusema amen, utaambiwa sema amen ndio useme. Fake pastor, fake protocol, fake every protocol, usher, praise team, fake. Kila mtu fake. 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 Fake kabisa. Fake, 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 fake. Bure, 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 bure. Zero mileage. Fake. Maana lazima upushiwe. Let me tell you one thing that maybe you don't know, and maybe unajua lakini unapuuza. Mnanisikiza kenye nasema? Maybe unajua lakini maybe unapuuza. What you are doing, you are not doing it for a man. Haufanyi mwanadamu. Kile unafanya unafanyia Mungu. Kile unafanya unafanyianga Mungu. Mimi hakuna mali nahusika hapo. Na ndio maana sitakubembeleza. I'm talking with ministers here. Ndio maana mimi sitakubembeleza. You are doing it for God. You are doing it so that God will show you mercy, so that he can transform your life and change your life forever. Maana mimi sikubembeleza. Kwanza mimi nilikuwa napigwa. Na ndio maana at least hata kama haijabadilika niko mahali. Am I communicating to somebody? Niko mahali imefika. So you must follow. You must do kile ambacho inafaa wewe ufanye, ufanye. Kile unafaa kufanya, fanya. Kile haufai kufanya, usifanye. Mahali unafaa kwenda, enda. Bwana asifiwe. That is a minister, serious minister. For you to qualify, nikuitange my daughter. For you to qualify, nikuitange my son. Kuna vitu nitaangalia kwako sana. Kuna vitu nitaangalia kwako sana. Na kama naona hauko hapo, hata nakaanga kwa ofisi na hata sikuwazi. Wewe jiulize, nimekupigia simu mwisho lini? Wewe kiongozi, wewe minister. Ile nimeshika tu simu yangu nikakupigia. Nimekupigia mwisho lini? Nimekupigia mwisho lini? Nimekupigia mwisho lini? Ni mbaya. Ni mbaya. Nasikianga vijana wakisema Gen Z wanasema ni mbaya. Ni mbaya. Tosh. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Ah, hii ni mbaya hii. Ni mbaya. Operate in the same spirit. Operate in the same spirit with your leader. Kazi yangu usiku na kuombea. Kazi yangu usiku na kuombea. Na maombi ambayo ninakuombea, na kuombea baraka. Sikuombei uteseke. Sikuombii uteseke ama uhangaike. Sikuombei uteseke. Hebrews 13:17. Sikuombei kuteseka, lakini nakuombea ili ufanikiwe. Nakuombea ili ufanikiwe. Obey them that have the rule over you and submit yourself, for they watch for your souls as they that eat with joy. Submit yourself to them. So who is ruling you? Wewe umeona Mungu hapo mahali anakuongoza? Eh? Hello? Am I talking to ministers? Wewe unaona mahali Mungu hapo?
Eh? Ongea na mimi, unaona mahali Mungu? Maandiko inasema obey them. You cannot call God them. Them ni wewe, ni watu. Obey them that have the rule over you and submit yourself, for they watch for your soul. They watch for your soul as they that must give an account, that they might do it with joy and with not with grief. So it means ni hao wanachukuanga nasemanga sasa Mungu nani amefika kiwango fulani, tafadhali kwa hii kiwango ambaye amefika, mi naomba tu mbariki. Sasa muondolee hii mambo ya kung'ang'ana, muondolee hii mambo sasa hii ya kuteseka, muondolee hii mambo ya kuhangaika hangaika hii, muondolee. Bwana asifiwe. Hii pastor ndiye atasema Mungu achilie hiyo baraka kwa maisha yake. Bwana asifiwe. Mungu fanya nini? Sasa wewe uko hapo, ule mtu mwenye anafaa ku give an account, mahali utaenda ku withdraw, mahali uta withdraw uponyaji, mahali uta withdraw baraka, mahali uta withdraw ushindi, huyo mtu hata umsikizangi, hata umsikizangi. Let me tell you, ile siku utagrow, ile siku utagrow, ufike level fulani, hautawahi ambiwa kitu chochote. Utakuwa ukifanya, utakuwa unafanya maisha yako, utakuwa unafanya, maana hiyo ndio life yako. Leo hii hata hapa kwa hii nyumba kuna wale mpaka hata fungo la 10 wanaletanga ili pastor aone ati yeye anatoanga. Atoi kwa sababu iko ndani yake, amelana, anafunzwa, amefunzwa na ameshika. Yeye anatoa, anasema wacha leo nitoe aone nimetoa. Utatoa, alafu tena utakaa, ukaa tena ile siku na feel, unahisi, unajisikia, unafikiria, tena unaenda. Na kuambia hakuna baraka na hakuna, utabaki tu the same, nothing will change. Bwana asifiwe. But when you do it because ulifunzwa na ikakuwa sehemu ya maisha yako, hata ikusumbuangi, hata usikiangi uchungu, utaona maisha yako vile itasimama. Utaona vile itasimama. Kuna watu hapa kuomba, wacha niombe pastor nione nikiomba. Ndio sasa unaomba, wacha niende ibada anione, anione. Mimi haujakuja hapa nikuone. Hello? Umekuja hapa nikuone? Bwana asifiwe. Haujakuja hapa mimi nikuone. Kama nikuona wanadamu hata nimechoka na kuwaona. Ungeniuliza kwa moyo wangu. Nimechoka na kuwaona. Lakini kwa sababu kuna kitu, something that you need, you must be here and do it for God, not for men. Do it for God as a minister. Minister ni mtu ambaye anafaa kuwa amekomaa. Amekomaa kabisa. Sasa nikuulize, Tosha anakukumbushanga kulipa nyumba yako? Anakukumbushanga kupika? Sasa kwa nini? Maana umekomaa hiyo kiwa. Kuna mtu anakukumbushanga kuoga? No, hakuna mtu atakukumbusha, na hata hawezi akakulazimisha. Because kuna kiwango wewe mwenyewe umekomaa. Kiwango umekomaa. Mwanadamu operate mara tatu: spiriti yako, mwili na mawazo. So wakati utakomaa enough kwa Mungu, you will overcome your body and you will overcome your mind. Your spirit will overcome your body and your mind. Wakati utakomaa kwa mambo ya Mungu. Lakini ni kwa sababu hujakomaa, inamaanisha ya kwamba mambo yako ya mwili imeovercome hata mawazo yako. Mawazo yako imeovercome spirit yako. Aya, tamaa ikakuwa mingi kwa mwili yako. Sasa mpaka unasikiza mwili yako. Mpaka unasikiza mwili yako. Unasikiza mpaka mwili yako.
So inamaanisha bado hauja qualify. You need to work hard in the spirit ndio kuwe na qualification katika ulimwengu wa kiroho. Lazima work hard. A minister is somebody, ni mtu ambaye ako punctual. Punctual ni nini? Eh? Ongea, ni nini? Yes. Ni mtu ambaye ako punctual, unajua kuweka masaa. That is a minister. A minister, hata kuongea kwako inafaa ikuwe tofauti. Kuongea kwako sio kuropoka tu prrrr, kila mahali unaropokwa. You are not qualified to be called a minister. Minister ni mtu ambaye unaangalia masaa, unaongea maana kuna kitu ya maana unataka kuongea, sio kuropokwa. Minister ni mtu even your dressing code inafaa ikuwe sawa, lazima ukuwe sharp, unajiangalia 24/7, unakuwa msafi, unakuwa msafi. Wewe una think ili mtu akuimitate. Maana Paulo anasema ya kwamba mnifuate jinsi ambavyo mimi nafuata. Siongee ama nikutoe nje mbio. Mnifanye nini? Kama hebu niletee ile rungu George. Leta ile rungu. Leta hiyo. Paulo amesema nini? Eh? Mimi naongea na ministers ama naongea na washirika? Mimi siongei na washirika. I'm preaching for ministers here. Bwana asifiwe. Eh. I'm preaching for ministers here. Maandiko inasema hivi. Wacha nikurudishe mahali hapa sasa, ndio uelewe kenye nasema. Ni kama unielewi na kupigia kelele, si ndio? As a minister, you must be somewhere. Lazima ukuwe mahali. Weka Luke 10 verse 7. Weka Luke 10 verse 7. Inasema, and in the same house remain, eating and drinking. Let me tell you, as a minister, you need to remain and eat and do what? And eat and do what? And drink. So for you to be here, you must be punctual. You must be a follower. You must be a follower. Paulo akasema ya kwamba mnifuate vile mimi nafuata Yesu. So hebu jiangalie wewe, jiangalie, jiangalie alafu niangalie. Jiangalie. Ushajiangalia alafu niangalie. Ushajiangalia alafu niangalie. Ushajiangalia? Aya, sasa wewe vile umejiangalia ukajiona, mtu anaweza kufuata? Eh? Mtu anaweza kufuata? Sina kuuliza simple question. Mtu atakufuata kwa ushene? Eh? Ama atakufuata gani? Okay. Nauliza moja baada ya moja. One, Jose amka. Simama juu. Sasa umekubali yes. Mtu atakufuata sasa. Atakufuata kwa sababu gani? Ili aimitate nini kwako? Wachana na atakuimitate kwa sababu gani? Umesema musikize kenye anasema.
Tuongee, umekuwa mteule. Matendo gani unafanyanga? Maana kama hajaona atajuaje? Atakufuata kwa magani? Matendo yako unaona iko sawa? Sasa atakufuata kwa sababu gani? Nini itafanya huyu mtu aache kufuata George ili akufuate wewe? So atafuata kupatikana kwa kanisa. Eh? Kaa hapo. Amka wewe. Umeitika, si umeitika? Nimekwambia vizuri. Jiangalie kisha niambie. Mtu anaweza akakufuata ukaitika kama kwaya. Eh. Aya, wewe mtu atakufuata kwa sababu gani? Uko aje? Like what? Kwani wewe ni slay queen unaweka like? Eh? Unakaa na watu aje? Hiyo ndio inafanya mtu akufuate. Kwani wengine wanakaanga na watu vibaya? Kaa chini wewe. Utafuatwa kwa sababu gani? Wewe ni mwaminifu pande gani? Sasa nani anataka kufuata huyo? Kalisha chini wewe, amka. Wewe utafuata kwa sababu gani? Umejiangalia, si ulijiangalia? Eh? Sasa utafuatwa na nini? Nini utafanya ili mtu akufuate, aige? Na akiiga hiyo itamsaidia kwako. Ati? Gani hiyo? So wakufuate kwa biashara. We are talking about minister, sio mwafanyi biashara. As a minister, what you are doing in the house of God. So ili mtu akuimitate, Paulo anawaambia mnifuate jinsi nafuata Kristo, sio mnifuate jinsi nafuata biashara, nafanya biashara. As we are following Christ. So wewe utafuatwa kwa sababu gani? Haujui? Sasa inafaa ujue as a minister, kaa chini. Unafaa ufanye nini? Inafaa ujue. Si ati vile nakaa na watu vizuri. Hakunanga mtu anakaa na mtu vibaya. Hello? Eh. So make sure as a minister there is something in you that will make people follow you. Am I communicating to you? There must be something in you that will make people follow you. Na ndio maana nakuchallenge asubuhi ya leo. Ndio maana nakuchallenge. Mtu mwenye atakufuata kwa sababu umevaa nguo mzuri, huyo anafuata, anataka material things. Mtu mwenye atakufuata kwa sababu ya venye huyo anataka material things. But ule mtu atakufuata